Nataka kuzungumzia matishio dhidi ya kipaji. Matishio dhidi ya kipaji. Unapoona kipaji chako hakijachanua, yako matishio. Ndio maana si wengi, achilia mbali ya wote, ambao wananufaika na vipaji vilivyomo ndani yao. Kuna matishio. Tishio la kwanza ambalo linawahusu wengi sana ni ubutu. Ubutu wa kipaji kwa sababu ya ukosefu wa ujuzi wa kitaaluma. Kwa sababu neno kunoa, maana yake ni kuongeza makali. Kama ni upanga, ili uweze kukata na kurahisisha kazi ya kukata, inabidi ufanye nini? Unolewe, kuongeza makali. Sasa vipaji vingi ni butu, vimekosa kunolewa kupitia ujuzi wa kitaaluma. Kila kipaji kina aina ya taaluma tena zaidi ya moja. Kila kipaji kimoja kinaweza kuwa na taaluma hata tatu hata nne, lakini ili kiwe na makali lazima kinolewe kwa kupata ujuzi wa kukitumia kwa viwango vinavyotambulika. Na hapo ndipo ambapo nitataka mjaze dodoso baada ya kumaliza kuwasilisha matishio dhidi ya kipaji. Kwa hiyo hiyo ni tishio la kwanza. Na wewe unajua kama una kipaji na hakijakupeleka mbali, ni kwa sababu kipaji hicho ni butu. Tishio la pili la kipaji ni ushirikina na nguvu za giza. Ushirikina na nguvu za giza. Unajua kuna wengine wanapuuza ujuzi wa kitaaluma wakitafuta shortcut, mkato kupitia tunguli na chanjo na kusafisha nyota. Wewe unafikiri unasafisha, kumbe ndio unachafua. Ushirikina na nguvu za giza. Shetani ndiye ana wivu na kipaji chako. Ana mambo mawili ya wivu na kipaji chako. Au umuuzie nafsi yako ili aking'arishe kipaji chako wakati wewe ni mtumwa wake wa kwenda naye ziwa la moto. Ukikataa atakuwekea vikwazo.
vya kuhakikisha kwamba hunoi hicho kipaji chako. Kwa hiyo mnakosa wote. Sasa ushirikina, ukisikia ushirikina una ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni kutafuta kinga. Ngazi ya pili, kinga ya kutokurogwa. Ngazi ya pili, umerogwa, unatafuta tiba kwenye ushirikina. Ngazi ya tatu, kutafuta bahati, kwamba nikichanjwa na nikazinguliwa tayari nitatoka na kipaji changu kitachanua. Hakitachanua mpaka umuuzie shetani nafsi yako, na ukimuuzia kitachanua kwa macho ya nje, lakini utaishi maisha ya taabu mpaka kufa kwako. Na hapo ndipo nataka nikuhakikishie kwamba dawa pekee, kinga pekee ni kumpokea Yesu Kristo. Sasa hapo si swala la kubadili dini, ni swala la kutafuta kinga ya kweli. Huyu Yesu anakubalika na dini zote, wanamjua na wanajua kwamba anarudi, na wanajua kwamba ndiye hakimu. Sasa patana na hakimu mapema, kwa sababu huyu ndiye anayetaka kukibariki na kukitakasa kipaji chako, badala ya kutegemea ushirikina na nguvu za giza. Mpokee Yesu. Mimi ni shahidi. Nakumbuka nilivyokuwa kabla na baada ya kumpokea Yesu. Kabla ya kumpokea Yesu nishafanya majaribio mengi ya ushirikina na nguvu za giza. Shaenda kwa waganga wengi, wengine wanaitwa mandondo. Naenda huko, mnaenda unaambiwa sasa utapewa kinga ambayo hata watu 100 ukitaka kukutwanga wanaanguka wenyewe. Sasa mimi nikasema hii ndio nataka. Sijaokoka hapo. Unafungwa na kaniki, unapelekwa wapi usiko kujua huko, alafu mtu anakuja na shoka, ananyanyua shoka, anapiga kifuani, pa, naruka. Unasema hii ndio yenyewe. Baada ya kurudi, masharti kwanza unayopewa, masharti ya kudumisha hiyo kinga. Ukifika njia panda, vua suruali, inama hivi, inama hivi, hata kama ni mchana. Zaidi ya kama masharti 6 kama 7 hivi, alafu upewe hata mahali yalipoandikwa, unaondoka nayo kichwani. Baadaye unasahau. Sasa siku moja nikaingia kwenye ulingo wa ngumi, nikasema nione nitakavyomtwanga huyu jamaa. Kaingia bwana, sina kinga, nilitwangwa mimi, kaangukia ukutani.
Nikashtuka sema, ala, mbona nimepigika hivi kirahisi tu? Nikaulizia, mbona nimepigwa? Umevunja masharti, umevunja miiko, wewe umefuata ugomvi mwenyewe kwenye ulingo. Kuanzia hapo nikasema takataka hizi. Nikampokea Yesu Kristo akawa mwokozi wangu. Yesu akanipa kinga kamili ya damu yake ambayo mpaka leo hakuna anayeweza akacheza na nafsi yangu na roho na mwili wangu. Usiondoke bila Yesu ukumbini. Haya, tishio jingine la kipaji, bwana, sasa zinakuwa kama zinafukuzwa vile. Yaani, zinafukuzwa kwa nguvu hivi. Mmomonyoko wa maadili ya kitabia, hasa kupitia ulevi na zinaa. Mmomonyoko wa maadili ya kitabia hasa kupitia ulevi na zinaa. Hivi vitu viwili Biblia imesema kwamba mtu anayoshuka navyo anapoteza akili zake. Asema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Asema pombe hupoteza akili. Practically ndivyo inavyokuwa, acha kwamba imeandikwa kwenye Biblia. Sasa zinaa na ulevi ndio silaha ambazo shetani anazitumia kuharibu kipaji. Ukikataa kumuuzia nafsi yako, atashughulika na tamaa zako za mwili, ulevi na zinaa, kuharibu kipaji chako. Tishio jingine ni changamoto ya afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili unaitwa wazimu, kupoteza uwezo wa kufikiri na kuwasiliana kawaida. Sasa ile ni nafsi inakuwa imeshikwa na viumbe waitwao pepo wachafu, majini, mizimu, maruhani na vitu vingine vinavyofanana na hayo, vinavyoshughulika kudhoofisha uwezo wa akili. Lakini pia mkondo mwingine wa afya ya akili ni kukata tamaa, kupoteza matumaini, kuvunjika moyo. Ukipatwa na mambo yakakufikisha mahali pa kukata tamaa ya kuishi, pa kuvunjika moyo wa kufanikiwa, pa kupoteza matumaini ya kutoka mahali ulipo, kinachofuata ni changamoto ya afya ya akili. Ni mapacha. Nimesoma taarifa na mitandao ya kijamii, lakini taarifa rasmi ambazo zinaonyesha kwamba Tanzania changamoto ya ugonjwa wa afya ya akili imeongezeka kwa 9%.
9% tuko Watanzania milioni 60. Sasa chukua 9% ni watu wangapi? Piga mahesabu. Na hii tatizo ni mtambuka. Kuna wataaluma wana tatizo la afya ya akili, kuna mitume na manabii wana tatizo la afya ya akili, kuna wachungaji na maaskofu wana tatizo la afya ya akili, kuna viongozi katika tasnia za siasa wana tatizo la afya ya akili. Kubwa tu ni mtambuka. Na wengi wanaoshambuliwa na tatizo hilo ni watu wanaokuwa na kipaji. Watu wanaokuwa na kipaji. Na unaweza ukashangaa mtu ana kipaji katika utendaji, katika usemaji, lakini anavyosema ile nidhamu, ile adabu, yale maadili ya kawaida hana. Changamoto ya afya ya akili. Ili kumdhoofisha asisikilizwe, asikubalike. Basi. Hello. Hivi vitu vingine hamjawahi kuvisikia na hamtavisikia mahali popote. Nawaambie. Kwa sababu hicho ni kipaji changu. Hakina mwenyewe. Umeelewa? Hivyo ninavyosema sio vya kutunga. Nina uhakika navyo. Sitaki kutaja majina, lakini na uhakika huo. Nimehusika na kushughulika na afya ya akili. Wewe ukisikia kutoa pepo, kutoa pepo ni kushughulika na changamoto ya afya ya akili pia. Ndio maana tunaitwa Biblical Counseling and Intercession Center. Inahitajika biblical counseling. Hii afya ya akili ni biblical counseling, ushauri wa kibibilia ndio una dawa ya kurejesha changamoto ya afya ya akili kurudi katika hali ya kawaida ya asili, kwa sababu Yesu pekee ndiye mwenye kuponya akili iliyochanganyikiwa. Yesu pekee ndiye anayerejesha matumaini. Yesu pekee ndiye anayeondoa kunyong'onyea. Unasikia kuanza upya, unasikia kuishi tena. That is biblical counseling. Then intercession, maombezi. Mwisho ni ukosefu wa mitandao ya vikundi vya kuendeleza vipaji. Matishio dhidi ya vipaji ni ukosefu wa mitandao ya vikundi vya kuendeleza vipaji.